Mi naweza sema dem wa Facebook hana talent. Sababu ukiangalia comedy zake nyingi huwa ni memes. Kama umenotice. Memes, yani mtu amepost memes, yeye anajaribu itwist iwe comedy.
Timi.
Ha, ni bambi. Alafu fashion mama, fashion. Hapo kwa fashion ndo wao wachemsha.
Hello, and you're watching VEUSHLY TV show. And so guys, niko na guest hapa, Odency, the only female comedian, si ndio?
Yo, yo, the only.
We are talking about the only female comedian hapa Coast.
Si TikToker.
Eti si TikToker. So nitakuwa napiga story na yeye umsikie venye atasema. Okay, mambo?
Poa sana.
Uko aje?
Niko fiti, niko fresh, niko mzima.
Comedy nakupeleka aje so far?
Comedy ni ngumu. Sikumbuki the last time nimefanya show ni lini walai. Ni kugumu sana.
Ish. Na umenyamaza by the way, imekuwa long sana kitambo tukuone kwa stage ukiperform stuff kama hiyo.
Yeah, si unajua Mombasa kitambo, kwani watu wakubali comedy ni si kama venye utaeka event ya bango na watu wajae. So comedy ni ngumu, lazima uconvince watu what you're going to do, unaenda kufanyia watu nini. Kama hata ni kuwachekesha kidogo mtaani uwachekeshe ndo wakubali. Sasa mimi nitakuja show, ama hata wengine uende nyumbani na lazima. So kupata hizo platform sahii imekuwa ngumu, imekuwa bit challenging.
So is it that haupati like platform ya kuperform ama ni wewe mwenyewe umeamua like kutulia, kujipea time?
Mi by the way, kusema tu kweli, sahii nimeamua kujipea time kwa sababu inafika time unaona kama msee anakutumia, mtu anakuita show, maybe umejisimamia wewe mwenyewe kila kitu. At the end of it all hakuna kitu una get. Ama mtu anakupea fare peke yake. Sasa fare na mimi
Nataka kukula.
nimekuwa nikihype maybe event yote the whole month kwa status, nimehype TikTok. Then unaenda show unapewa fare.
By the end of the day napewa fare.
Ama zingine hata unakosa kabisa, inabidi umejisimamia. So nikaamua ai, to hell, wacha nijipe tu break, wacha tu nitulie.
Na last time nikikuona kwa stage ilikuwa ni ile Kicheko Chetu Festival, na tunaona ulishare same stage na mastaa wengi, kina Dem wa Facebook, kina This Jojo. Maybe relationship yako na Dem wa Facebook iko aje from hiyo time?
Okay, hiyo time Dem wa Facebook akikuja Mombasa, tulikuwa na very good friendship. I don't know.
Na mlikuwa mnajuana before, like before your event, mlikuwa mnajuana?
Yeah, tulikuwa tumecommunicate. Hata time nilimwona kwa poster kwa hiyo ya Kicheko, nikamtext nikamwambia, ah, unakuja Mombasa? Akaniambia yeye. Nikamwambia saa kuja we make this happen, unaona? Kidogo kidogo nikamwona pia Mami Francis, but I didn't understand kama Mami Francis alikuwa ni comedian ama ni MC.
Ish. Mbona?
Unajua comedy si mchezo.
Si ni comedian pia Mami France.
Unaweza kuwa nao 1 million followers huko, lakini ukija huku this is another world, this is another world.
Mambo ni different.
Unaona? But pia huwa na appreciate mademu wakianza kujiweka kwa ulingo wa sanaa, maana yake comedy si watu wamekuwa wakijua wanaume peke yake ndio wanaweza chekesha, lakini sasa na appreciate venye mademu wame show up. So demu wa Facebook amekuwa best yangu, tumekuwa tucommunicate. Then after hiyo story ya Kicheko Chetu kuflop, tukakuwa tuna communicate. In fact hata nilikuwa niende Nairobi tufanye naye some videos. Kulikuwa na some kazi twende tukafanye na kina Mulamwa. But I don't know what happened. Akakuja akapoteza simu, so communication ikakuja ikadrop. Sasa after kupata simu akapotea kabisa. Sasa sijui ni simu mpya.
Kwanza ulifeel aje kushare same stage na yeye?
Si nilifeel tu kawaida. Si we are the same age. Kwani ilikuwa ni feel aje?
Si age level.
We are the same age, ako na content kama mimi. Sasa nilikuwa ni feel aje nilie?
Sikufeel maybe ulikuwa umetamani kushare na yeye same stage.
Okay, kutamani kufanya na mtu, mimi ilikuwa mimi by the way mtu mwenye nimekuwa nikitamani kufanya naye stage moja ni Mamito, na it happened. Nimekuwa nikitamani sana sana na ika happen this year January. So hao wengine like they're just normal people. Me just see them as naona kama workmates by the way. Ni kama wewe ufanye interview mtu kama nani? Eve Mungai. Wewe utajisikiaje? Okay.
Sitasikia anything.
Si ni workmates. Sasa tunaona umenijibu vizuri. So like ni kama tu workmate wangu, we have the same idea, we have the same thing. So me just felt like ni workmate hivyo.
So umesema like hiyo time ndo mlikuwa mnaongea, sasa hii relationship yenu iko aje?
Ako kidogo tunaongea after every 2 weeks ama hata 1 month.
Mbona?
Like sijui amepanda buzz, lakini mimi namuona yuko pale pale, so sijui kiburi imekuwa kidogo. Unajua mtu akienda event akilipwa kama laki ama 50,000 anajiona ame grow wings. So maybe ama naona hatuko the same level, siwezi jua.
So na feel friendship yenu imereduce.
Yeah, friendship, actually friendship imereduce. Si venye tulikuwa, alikuwa time akiwa Mombasa, by the way, we had fun, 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 fun. So I don't know what happened, but kila mtu na issue zake, si unajua? Kila mtu na maisha yake. Mtu akiamua kuchange direction, wewe pia unajipea shughuli. Huna kulambana sahi.
Unaweza describe aje demu wa Facebook so far?
Mi naweza sema dem wa Facebook hana talent. Kwa sababu ukiangalia comedy zake nyingi huwa ni memes. Kama umenotice.
Surely.
Memes, yani mtu amepost memes, yeye anajaribu itwist iwe comedy. Unapata saa zingine anaweza like kama alipokuja huku Mombasa ilibidi nimwambie content. Hata watu walisema, "Oh, ulipewa content na demu wa Facebook." But they don't know the real thing. They don't know the real story. Tulikaa na yeye, we shared the room, nikamwambia hapa content ni hivi.
Real story ni gani?
Ukileta content ngumu people are not going to laugh.
Na yeye ni kulaugh.
Aim ni kulaugh. This is Mombasa. Tuna load story, tuna load content. Sio kama kule Nairobi unaweza fanya content mtu akaielewa haraka. Huku mpaka tulale, tufikirie hiyo content ndo tucheke. Huku ndo hivyo kunaenda. Hata kuna time tulikuwa Mijikenda Festival, sijisifu na nilimuosha. Mijikenda Laugh tulikuwa Kilifi. Juu mimi my content ziko short, short and brief, ni kitu unaweza understand. Alafu unapatanga ukifanya memes, mtu ashasoma ile meme. So umekuja umemwambia tena mtu meme, umekuja kuperform meme kwa audience, unapata ni ngumu msee kuielewa. But inategemea na stage yenu unaenda kuperform. So mi nadhani pia watu wanamuoneanga huruma juu ya hiyo accent, wanamfollow na wanapenda vitu zenye anafanya. But personally to me, hanibambi. Hajai ni no, no.
Hakubambi.
Mi hajanibamba. So unaona akifanya kama hiyo sijui content alifanya akatrend hiyo sijui ya mayai, sijui nizalie, sijui ndo nini.
Nizalie mayai. Ah, mi si mayai nikuzalie.
Eh. It was a meme. It was a meme. Ilikuwa ni ya, ilikuwa meme. Ndo mi hata nilisoma kabisa ilikuwa meme. Then the following day nampata ameifanya na ndo imeenda viral.
Viral.
Like I said, TikTok unaweza fanya kitu yoyote ukashangaa imeenda viral. So unaona? So maybe pia watu wana, alafu unajua ile accent alitumia kwa ile video na yeye ni Mbaluya, na by the way that's how she talks even in real life. Si ati hizo ni content, ni comedy. Hivyo ndo anaongeanga. Mimi my first time kuongea naye kwa simu nilishtuka nikasema, ah, kwani huyu msichana ni kienyeji hivi? Hadi kuongea ni kienyeji. Bado mi personally hanibambi.
Na tuliona KIMBIKIMBI alisema ana date dem wa Facebook, lakini dem wa Facebook mwenyewe alikataa akasema haezi date KIMBIKIMBI. Wewe kama best yake unaweza sema nini?
Sasa wali KIMBIKIMBI na demu wa Facebook so wanakaa tu magay. Zile ni mbao mbili kwanza.
Mbona? Si inaweza kuwa nini?
We huwa tunasema mboga nyingi, ugali kidogo. Ugali kidogo, najua wanaume wataelewa. So wale bana ni msumari. Sasa msumari unaenda kuchukaje msumari? Si msumari inatakanga nyundo. Si unaona msumari ni nyembamba, nyundo ni kubwa. At least bana mmoja apate, lakini hapana, hiyo relationship hakuna.
Lakini dem wa Facebook alikataa. KIMBIKIMBI maybe ndo ako interested.
KIMBIKIMBI kama ako interested basi akuje huku Mombasa. Basi before KIMBIKIMBI aoe anafaa tembe Mombasa angalie. Wewe mwenyewe ni mrembo.
Unaona ana deserve nani? KIMBIKIMBI?
Ah, wewe. Ama wewe humtaki.
Hapana, comedian ndo itakuwa sawa. Yeye anachekesha chekesha watu.
Sasa huku comedian na mimi ndo nafanya stand up comedy.
Si ndio? Sasa wewe na
Atapata comedian. Ai, mimi haiwezi.
Mbona?
Haiwezi. Ai, mimi.
Si imagine mnaweza kwa
Ai, mimi pia ni mbao bana. Sasa mbao mbili, mbao tatu. Hata tukienda threesome sote tunakufa kwa hiyo kitanda. Alafu sote tukinyoa utajua mwanamume ni yupi bana.
si in short tunasema like demu wa Facebook na KIMBIKIMBI wanakaa.
Wale wanakaa gay. Kwanza demu wa Facebook akinyoa na KIMBIKIMBI anyoe, hizo kichwa utajua bwana ni yupi hapo kwa hiyo nyumba. Bado yani bado.
Okay, unaweza ambia nini demu wa Facebook?
Demu wa Facebook train, comedy si rahisi. Acha kutupostia memes. Mimi hakuna kitu inaniboa kama nikae chini naanza kuona mtu ameongea kuhusu meme na ni meme nimeisoma. Ah ah. You see, alafu fashion mama, fashion. Hapo kwa fashion ndo wao wachemsha.
Mbona?
Kuna deni nimeona picha yake amevaa two piece ya maroon na Jordan za red. Ay.
Si maybe hivyo ndo alitaka ama anapenda akiwa hivyo.
No, unajua once umekuwa public figure, una dress according to occasions. Unaona? Mi by then napendanga fashion taste ya Awinja sana. Hata wewe kama unamfollow unajuanga venye Awinja huwa anajua kukill. Awinja huwa anajua kuwa outfit kabisa. Okay, mi uwezo wangu hujafikia lakini fashion taste yangu si mbaya.
Pesa ikikubali nitafika hapo.
Pesa ndo hauna lakini fashion uko nayo.
Fashion iko kwa akili.
Uko na taste. Fashion taste iko kwa akili.
Fashion test iko kwa akili mpaka wana imagine sasa ningekuwa nimeenda stage nimepiga hivi, nimepiga hivi, nimepiga hivi, unaona?
Lakini
Lakini pesa baba, pesa ukiangalia account ni zero, unafuliza hustler wadaiwa. So unaona, mimi naweza sema demu wa Facebook sasa hii amejuana juana na okay, kulingana na venye stages ameperform, personally amenishinda, naweza sema. Tunajua Nairobi watu wanashikana mkono sana. Nairobi watu wanashikana mkono sana, si kama huku Mombasa. Huku Mombasa unaweza sema acha nikushike we mkono, tayari wivu. Yaani umenipigia simu, oh nataka uje ufanye event fulani. Alafu baadaye ah huyu hawezi huyu, au tumtoe. By the way, that was what happened na mimi Kicheko Festival.
Oh.
Kidogo last minute niambiwe nisiperform. Lakini nikawaonyesha kuwa mimi nitaperform, mpende msipende.
Wewe ni gangster.
Na by the way my show was nice. Siwezi ati najisifu. So kitu nasema Nairobi wanajua kushikana mkono.
Eh.
Demu wa Facebook sasa umetembea na masters wengi kina this. Uangalie venye huwa wanavaa.
Kwani si comedy si it's not all about dressing code.
No, presentation.
Si ni vile utaongea ndo ili uchekeshe watu.
Yeah, kuna venye utaongea, kuna by the way kuna props za kuperform. Nadhani unajua hizi vitu.
Eh.
Na kuna sasa wewe the outside life. Obviously sasa ukikutana na Winja uta expect kumpata Winja na kamisi. Na ile kamisi yake ya vile kubwa, she will be different, si ndio?
Mm. Green. Eh.
So si ati venye uko stage baba ndo nataka tukikutana naye mtaani tutapatana naye hivyo hivyo baba. Hapana, we bado ni star. I think hata account yake ilifungwa na amefungua account nyingine na bado account ina peak, hata amenipita tena still. So mama, we ni mtu umejulikana na watu wengi. Change fashion.
Fashion ndo naifeel.
Ah, fashion hapo kwa fashion inanifeel. Anajua kwa talent anaweza ongeza aka spice up content zika grow.
Mm.
Fashion. Kama uko na manager, ambia manager invest kwa. Mi sina manager for now. I know maybe ako na manager.
Mm.
So kama uko na manager demu wa Facebook,
Ama ublame manager.
sijui, mi sijui kama na manager. The last time tulikuwa naye aliniambia ako na manager, but sasa siwezi jua juu tokea last year mpaka sasa hii time imeenda, duration ni ndefu.
Mm.
So hata pia unaweza jipiga piga baba, unaweza kuna nguo za mtumba rahisi rahisi, unaweza nunua hata mtumba wa dala na ukang'ara, mtu asijue kama umenunua mtumba. Hapo kwa fashion ndo wao wanikera napo tu. Lakini fashion ukiimprove tutakuwa sambamba.
Mm.
Tutakuwa sawa kabisa.
Na ufeel ni kama hii itakuwa maybe akiona itakuwa mwisho wa relationship yenu.
Kwani hata ikikuwa mwisho wa relationship tunaoana? Are we couples?
Kuoana tena. Si friendship in comedy anaweza kuconnectia maybe muende majuu mfanye comedy show.
Akiona akifeel I don't care. That is none of my business. Provided nimedeliver information. Ama ni vipi maguys? The good thing ni information imefika. Ama vipi?
Exactly.
Sasa mi akiona akikatch ni sawa tu. Mungu atafungua njia nyingine. Mungu yuko.
Okay, so thank you so much for watching this video. Tumekuwa na Odency. Odency, unaweza kusema wewe ni nani?
Mi ni comedian, mi si TikToker.
Okay, comedian Odency si TikToker. Na mnaweza tufollow VEUSHLY TV, Facebook, Instagram, TikTok, anywhere VEUSHLY TV. Thank you so much and let's meet next time. Bye.
Inshallah. Demu wa Facebook, badilisha fashion wewe.
Tumeona fashion yako kwanza.
Hey, bana, huo ni luku. Hide your girls.
Si guys ni girls.
Hide your girls bana, hide your girls.
Eish. Na uko proud of yourself.
Very proud bana. Kwani iko nini? Mimi ni.